Karibuni sana watu wangu wa nguvu ndani ya Purple Fox TV Kenya. Kama huja subscribe, subscribe, share, comment. Leo lakini leo niko huku mtaani. Niliwaambia lazima tutakuwa tunatembea mtaani ili tuweze kuona vijana ni kazi gani wamekuwa wakifanya, kama ni kujituma, na kama yenyewe hujakubali kujituma bado tuko hapo tunaweza kumenta, tukueleze vile unaweza fanya kazi vizuri. Hapa tuko na vijana wanafanya kazi kwa car wash. Kama ulikuwa unataka kufanya kazi kaa hii ya car wash, wacha tutasikia more kutoka kwao, watupe advice, na hiyo advice kama uko hapo unatazama hii video inaweza kusaidia. Wacha tuende tusikie watu guide na watu waambie wamekuwa wakiendeleaje na hii kazi yao. Yeah, karibu twende hivyo tusikie. Unaona si unaona tuko na best yako.
Bana.
Tuelezee unaitwa nani? Yeah, tuanze hapo, unaitwa nani?
Mi unaweza niita Willy, watu huniita Willy. Yeah.
Na wewe unaitwaje?
Mike. Mi naitwa Mike.
Mike. Sasa tumeweza kuona nyinyi mmeamua kujituma kwa hii kazi ya car wash, si ndio?
Yeah.
Ulijipata aje hapa? Tuanze na wewe.
Kujipata kwangu hapa hivi, kuna mori wangu fulani alikuwa anaitwa Bogwa Demathew. Asa amepata shughuli hezi, hayuko hapa hivi sahii na sisi, lakini kwenye yako big up sana, shukran. Alinivutia rada hapa hivi juu yenyewe hadi pia mimi sikuwa na mahali penye naeza pata maziwa, kanivutia rada. Yeah.
Na wewe?
Mi ni huyu mori alinitaja, ilikuwa pale area, hakuna form, unaona. Kwa jobless hivi hivi, lakini wakanidungia after nimepata hii spot, akani link up.
Sana uulizaje, muliamuaje wenyewe kufanya kazi ya car wash na huko nje kuna kazi zingine, si ndio? Ni nini ilikuinspire ufanye kazi ya car wash?
Siwezi sema niko inspired kufanya kazi ya car wash, lakini hii kazi ya car wash unajua ni ile nilikuwa tu na avoid kukua idle. So unajua an idle mind is a devil's workshop.
It's a devil's workshop, eh.
Sasa nilikuwa na avoid hiyo vitu mingi, unajua mavijana vitu mingi tu pitia hapo hivyo. Usipojikeep busy utapata umeingia kwa crime. Sasa siwezi sema niko inspired na kitu, lakini ni kujikeep tu busy, si ati niko hapa milele.
Na wewe?
Mi pia mi nasema hii ni ya kujishikilia tu, unaona. Juu pia huko mbele naweza sema niishi hapa car wash milele, unaona. Lakini Mungu hakuwa ameniplania hiyo, unaona.
Bana.
Inaweza kuwa ni nimekuwa hapa hivi nilearn kitu yenye huko mbele nimeplaniwa ikuwe bigi zaidi, unaona. So hapa hivi ni kuavoid tu ka idle na unapata ile do tu less unapata, una utilize, unaona.
Na uulizaje sasa, tuanze na wewe kwanza, si ndio? Wewe si ukiwa high school yenye, si umesoma?
Mi nimesoma hadi nimemada form 4 mimi na ngoja kujoin kule.
So kuna ile yenyewe kwa ulikuwa unasema yenyewe mimi nikimaliza shule nataka nikuwe hivi na hivi, si ndio?
Yeah.
Ulikuwa unataka kuwa nini?
Unajua yenyewe ukosangi ma dreams, si ndio? Sasa mimi nilikuwa nadai kukua. Mi Mungu angeniwezesha nikuwe tu pilot walai. Hizi dozi zikipatikana nikijoin chuo, ningetaka nisome hiyo upilot, unaona? Hiyo ndio ilikuwa dream yangu nikiwa mtu nikigrow.
Mimi nilikuwa nataka kuwa electrical engineering, hiyo ya nini ya rewinding, saa naunda mota.
Na uko na hiyo potential, ulikuwa na hiyo grade yenyewe ya kuwa engineer.
Na tuseme haikufikia vile, unaona.
Sasa hii after hii kazi ya car wash, tumesema ni ya kukushikilia. Unataka kufanya nini?
Si nikipata do hapa hivi naweza amua hadi nianze nini yangu, shughuli yangu, unaona. Hiyo nini electrical rewinding.
Sa, Willy, ni challenges gani yenyewe mna facingi?
Personal ama kikazi?
Hebu tuanze na yeye personal, tena kazi itakuja baadaye. Tuanze na yeye.
Personal, kuna hii kuchoka bana. Kuchoka lazima, unaona? As long as unajituma, lazima uchoke, unapata. Alafu kuna masaa ingine unaweza amka, hausikii kutoka kwa bed, unaona? Hausikii kuamka uende hiyo wera, lakini lazima tu uende. Kwanza ni siku yenyewe inakuwaga ile siku busy sana. Alafu unapata tena sometimes, tuseme kitu kaa weekend, mori wako anakudungia anakuambia rada, kuna form na huna do, unaona? Inafaa uingie wera. Sasa unaona kubalance kwenda na mamorio, sherehe na wera. Unaona inafaa una balance. Sasa kubalance hiyo equation inakuanga ngori, juu najipatanga tu tena niko hapa. Ama saa zingine nijipate niko na hao mamorio sherehe, si unaelewa? Yeah.
Mi yangu ni nini inaitwaje, macustomer, unaona.
Juu unaweza kuwa umepiga shughuli yako fine, umemng'arishia gari, but si unajua huwezi kufurahisha kila mtu. Yeye anaweza kama aanze kusema bado haijang'ara, nataka ikuwe hivi na hivi. Unaona? Lazima tasumbuana saa ingine.
Sasa tuingie kwa kazi. Sasa umesema kwa macustomer. Sasa tuingie kwa kikazi, si ndio? Hapo nje kuna tuseme kuna watu ma client wenye wanataka kuoshewa gari, si ndio?
Yeah.
Mshaijipata kwa hii ngori enye customer amesema umemuibia kitu, mshaijipata? Amesema mmeosha
Bana.
Si imehappen leo kwanza.
gari, akasema umeiba.
Bana leo leo leo. Kwanza hadi si customer. Msee wa Uber amekam. Ameleta hapo hivi ndai nioshe. Kidogo kidogo nishaianza kuishughulikia. Mokoro fulani anaingia, alikuwa mjust, alikuwa customer amebebwa, ndiye alikuwa ashadropiwa. Si labda ati tenje yake imepotea. Sasa unaona lawama yote ilikuwaga kwangu juu mimi ndio nimefungua gari, unaona? Imehappen tu like ilikuwa 1 hour ago, si ndio? Leo leo. Unaona? Sasa inabaki lawama yote ni mimi juu dere anasema yeye hajashika kitu yote hiyo gari ni watu wawili walioperate, mimi na dere. Dere anasema hajashika kitu, mimi sijashika kitu.
Sasa ngori inabaki ni kwa huyu.
Sasa unabaki ngori inabaki unapata ngori inabaki kwangu, unaona? Na sometimes sisi watu kama wakaosh wakiona kwanza sinema vijana wanajua huyu ni kijana huyu, huyu ni mkora huyu, huyu ndiye ako na simu. Juu hata hadi dere alikuwa ashaanza kusema kijana wewe ndio uko na simu, ananirushia ngori.
Alikuwa anarushia ngori.
Kijana wewe ndio uko na simu, toa tenje. Ah, ya, nimekatika. Hizo sasa ndio challenges fulani za kazi.
Ni action gani ulichukua kwa hiyo ngori?
Nilikuwa nimekula moto aje. Hadi nilikuwa nasikia huyo mokoro angeendelea. Ati hadi alikuwa ashaitana hapa hivi. Ah, nilikuwa nasikia udu sana. Mi hadi reaction yangu. Mi hadi ningewaachanisha tu hapa mi niingie ingie.
Unaweza pea advice gani watu kama hao wa kujudge watu haraka? Sina hadi kwa Bible inakuanga imeandikwa "Don't judge a book by its cover", si ndio?
Bana.
Unaweza mpea nini advice gani client kama huyo?
Huyo client si ati juu kijana anapiga shughuli mahali wache hapo ukuwe careless juu hata naona hiyo simu alipotezea mbali hadi si hapa, si ndio Michael? Naona ni kama alipotezea mbali badala ya kusukumia lawama juu ni kijana, juu mimi ni kijana, juu niko sure angekuwa ni mzae angeekea hiyo lawama, unaona? Lakini juu anaona ni youth, anajua ni wezi, unaona? Na mimi niko tu hustle hapa hivi. Waache hizo alai.
Na unaweza ni ngori challenge gani ile kubwa yenyewe ishai kuhurt hadi unasema yenyewe hii kazi ya car wash ni mimi na mimi, si ndio? Ni gani?
Ni mtu anakama anasema umwoshe gari, alafu anakama anakubeba wana, unaona? Anaanza kusema mimi sitakulipa hii doo juu hii gari bado haijang'ara venye nilikuwa nataka, na wewe umeipatia your level best, unaona?
Bado kuna hii issue fulani, si ndio? Hii issue yenyu ya stima na maji. Kuna ngori fulani ilitokea ati waliiba stima, si ndio? Kuiba stima sasa unaona maji ikamwagika. Ikapigwa mtu shock. Alafu client akasema yeye ndo alikuwanga na mwenye amepigwa shock, yeye ndo alikuwanga na ngori. Unaweza ongelelea aje hiyo scene ya stima kuibiwa kwa car wash? Ni ukweli watu huiba stima?
Ai. Sasa unajua wenyewe kuna car wash zingine, unajua hii mashini ya car wash si zote zinatumiaga stima. Kuna yenye inatumia diesel, mafuta, si ndio? Sasa si zote zinatumiaga stima na hizi scene za kunini za kupigwa shock hapo hivyo kwa car wash. Si sana tena, si rahisi juu car wash mingi zingine zinatumia hii mashini ya nini ya mafuta hii ya diesel. Si ya stima.
Na unaweza sema aje kuhusiana na hii kazi yako wewe? Ni nini yani umeweza kuona enyewe hii kazi imeniimprove na hii. Kuna kabiashara kokote umefungua kupitia hii kazi?
Mimi bado, lakini ndo najipanga.
Unajipanga? Na wewe?
Kabiashara? Unajua yenyewe mi kusema tu ukweli. Hii wera huwezi fungua nao kabiashara mahali, unaona? Hii wera mtu kaa mimi nasema hii ni ya kuni keep busy. Biashara yani wera wera ya kufungua biashara mahali si ya kubahatisha, unaona?
Simama hivi hadi tupige story eh? Kama hivi. Come.
Hii tunabahatishanga juu kuna masiku kugadha, unaona? Kuna siku kukauka. Sasa kitambo utafute hiyo do ya kufungua biashara ingine mahali, inakuwaga hard sana, unaona? Tena mi biashara gani? Yenyewe huwezi. Mi siwezi.
Tuachane kando na biashara, si ndio? Ni nini hukumotivate kwa hii kazi ya car wash? Wewe kama kijana mdogo.
Mi kaa kijana, kitu huni motivate, mi naweza sema ni boss wangu.
Mokoro pia na mori wangu fulani anaitwa Antu. Hao ndo huni motivate all the time, unaona? Huniambia yenyewe jitume, endelea hivyo hivyo, kujituma. Hao ndo tu huni motivate.
Na nini huku motivate kwa hii biashara yako ya car wash?
Mamorio.
Tuelezee au Mamoro huku motivate na njia gani?
Juu wengi wao sema idler, unaona? Sasa ile siku yenye pia mimi nilikuwa idler, walikuwa wananiambia, "Hey bro, unafaa utafute shughuli." Unaona?
Bas. Na alafu naulizaje, eh? Si wazazi wenyu ukipata hii job huko umeeleza mamako na kuja hii kazi ya car wash, si ndio?
Bana, yeah.
Alichukua vile ulikaa usilika ukamwambia ni action gani alichukua hadi yenyewe uko na yenyewe usikufanya poa.
Mokoro wangu kitu ya kwanza, mara ya kwanza sikuwa namwambia, unaona, nilikuwa tu namwambia naingia shughuli fulani na beshte yangu, lakini sikuwa namwambia ni ya car wash. Juu nilikuwa naogopa reaction, unaona. Mokoro mgani anaweza taka mtoto wake afanye kaa hii? Sasa hiyo ndio nini mentality nilikuwa nayo. Mokoro hawezi furahia nifanye wera kaa hiyo, si ndio? Sasa mimi nilifanyaje? Nilimkutanga jikoni siku moja nikamwambia, jo, mimi yenyewe nafanyanga wera ya car wash. Akacheka tu akaniambia, kani car wash, hizo ni wera tu zenye hata mavijana wanapiganga huku nje. We endelea, we fanya tu hiyo kazi, jishikilie tu hapo hivyo. Hizo zenye unapata, endelea hivyo hivyo, unaona? Si ya kuchukulia negative. Si unaona alini motivate hapo?
Na mamako, wazazi wako walichukua nini gani, action gani?
Mimi kwanza yenyewe ulivunjiana na ni bazu, unaona? Mzae, ndio alikuwa ananiambia, wewe unaingia hadi wera na unichapii, unaona? Alafu ndio akakama akaniambia, wewe endelea tu hivyo hivyo. Mi stuff nilikuwa nadai kuambia ni hii job iko na challenges, sawa. Na akaniambia hii do yenye napata nisi waste nikitumia madawa nini vitu kaa hizo.
Fiti, umesikia mtazamaji wangu, umesikia. Hao ni vijana wanafanya car wash. Kwa uko hapo endelea kusikiza. Bas sana ulizaje watu wangu wa nguvu. Si hii job yenyu ya car wash, you lipa?
Yulipa, mi do yenye napata hapa hivi, iko best.
Uko fiti na hii job?
Niko fiti na hii job. Kimimi, niko fiti na hii wera.
Na uko fiti na hii job?
Pia mi niko fine. Juu na day unaweza amka uko chini mbaya, sawa. Unaweza kama hapa hivi upate hiyo day hadi gadha inajipa, sawa. Unapata kuna macustomer nini, pia unaingiza yako za macho.
Tuseme sa hapo nje kuna wazazi wako hapo wenyewe wana discriminate hii kazi, si ndio?
Bana.
Wanasema hii kazi siwezi taka mtoto wangu afanye. Na sasa hii hakuna majob, si ndio? Si unaona hii bado issue ya corona. Mnaweza wapea advice gani nyi kama mavijana yenye mko na experience na hii job yenye ya car wash?
Hao wazazi wako nje hao. Kitu ya kwanza, enye support tu mavijana. Huku vitu za mavijana hupitia ni ngumu. Unajua vijana wao husema mwanaume hukufa na shida yake. Hawajibanjangi kwa watu ati niko na ngori. Wewe unakufa na shida yako. Usiai mkazia ati usifanye kazi ya car wash, unaona? Hii kazi inalipa. Na akiwa busy hapa, huwezi sikia maybe ya mtu mahali, unaona? Hata pia atakuwa na akili yenyewe, ajue hii do yenye napata hapa inaweza nisaidia, unaona? Asiai kazia, mzazi asiai kazia kijana. Nafaa mna support kabisa.
Na
Mi nawaambia tu wenyewe unafaa umotivate huyo youth wako ako hapo. Pia umchallenge, unaona? Si ati akitoka hivi anatafuta hustle unaanza kumwambia achana na hiyo job, hiyo job ni uchafu. Unaona watu watakubeba wana. Usijali venye watu wanasema juu at the end of the day hakuna mtu anakulipia rent, si ndio? Hakuna mtu anakulisha ama anakuvisha, unaona? So inataka tu unajituma, sawa? Na usijali venye watu watasema as long as unapiga shughuli clean.
Mnaweza ambiaje mtu ameandika job? Anaitwa nani jina yake kwanza specific?
Watu wanamjua kaa Ras. Bossman.
Mnaweza mwambiaje?
Bana Rastaman, mimi lina kuambia tu yenyewe shukran bana. Shukran yenyewe, unajua mse yenyewe, hiyo nionyesha kama nimekosea mali kwa gari, hiyo nionyesha huku. Ile design anakuonyesha ni ya friendly. Mimi namchukulia kama bro yangu mbigi, unaona? Most of the time ukitupata hapa hivi yenyewe tunacheka na yeye, huwezi pata tunashinda tukikosa bana. Shukran sana Rastaman.
Mimi naweza mwambia tu shukran, aendelee hivyo hivyo.
Kwa hivyo Rastaman amekuwa akiwa treat na njia poa, si ndio?
Bana.
Na kama kuna kijana ako hapo nje anatreatiwa vibaya na employer wake, mtu amememploy, mnaweza mpea advice gani kama nyinyi?
Kijana wewe si slave wa hiyo kazi. Si ati wewe ni slave, achana hiyo kazi.
You deserve better.
Alafu juu tunamaliza hivi, watu wanaweza wapata aje?
Tuko hapa hivi 36 Civil Servants hapa hivi Civil kwa kona kabisa, nikiwa unaenda ACK. Tunaosha gari, tunaosha lori, tunaosha nganya, tunaosha makapet hadi viti.
Mnaweza sasa, shukrani my people, umesikia hiyo ndo maono yao vijana. Nini kama uko hapo wewe ni kijana enyewe unaona enyewe sina otherwise, unaweza kuja hapa kuna mnaandikangwaje job?
Hapa hivi bora tu uchangamke. Usikuwe mtu wa yani lazy, usikuwe lazy, changamka, unaona? Kujituma tu.
Ujitume. Hii ni job opportunity ingine nimewatafutia. Kama uko hapo una job, kuja utafute hapa hapa job. Na kama wewe ni customer, enyewe kama yenye unaendanga enyewe unaona iko na ma challenges, unaweza kuja huku down Sivo kwa Ras. Ukifika hadi Sivo stage, aulize nani?
Aulize tu kwa Ras. Car wash.
Anajulikana. Mnaoshaga carpet?
Anajulikana. Tunaosha carpet, tunaosha lori, tunaosha hizi ma personal hizi nduthi hadi viti.
Mmesikia, mnaweza kuja mwa support enyewe muone enyewe kazi yao. Na bado wanaweza, hao vijana ni vijana wapoa, msijudge vijana. Kuna vijana wengine wameamua kujituma, si kutumiwa. Mnaweza kuja mwa support, mlete gari zenyu zioshwe hapa, carpet vile wamesema. Shukran my people, tupatane kwa the next video. Subscribe, share, comment.